Baada ya janga la korona kukatiza shughuli za utalii nchini, serikali imegeukia mbinu mpya ya kuwataka Wakenya kuzuru na kusoma mengi kuhusu kilimo kama njia mojawapo ya kuimarisha utalii wa humu nchini. Baadhi ya wakulima katika eneo la Mount Kenya wametumia mwelekeo huu na hata kugeuza maboma yao kuwa vituo vya kilimo utalii.
Kwa miaka mingi kilimo cha majani chai na kahawa kimetambulika kuwa kitega uchumi kwa wenyeji wa eneo la kati ya nchi, lakini wamekumbwa na changamoto si haba kutokana na bei ya zao hilo kuzidi kudorora, sawa na mimea kushambuliwa na magonjwa sugu. Mzee Cyrus Madhangani kutoka kijiji cha Kianjogu, kaunti ya Nyeri, anatoa usia kwa wakulima kwamba wanastahili kutembea na majira iwapo wana hamu ya kuonja utamu wa kilimo cha chai na kahawa.
Kahawa inataka watu wana ujuaji. Kusema ati kahawa ilipwe pesa fulani, hiyo haitoshi. Kahawa ni ilipwe na quality ile mtu anatoa. Watu wengi wanalia kahawa, kahawa, kahawa ilipwe 200. Kahawa haiwezi kulipwa namna hiyo ikiwa huna quality. Lakini ukiwa quality, hata sasa watu wanafika 200 na inaweza kwenda hata zaidi.
Katika kijiji cha Kibore, kaunti ya Kirinyaga, sawa na Gatura, kaunti ya Murang'a, familia hizi zimegeuza makazi yao na kuwa vituo vya malazi
Ikibendi hivyo
kwa watalii walio na hamu ya kusoma mengi kuhusu kilimo cha kahawa na majani chai, swala ambalo bodi ya utalii nchini inapiga jeki.
The modern tourist is looking for experiences such as this, where they are actively participating in the tourism activity. We have found the need to be able to also upskill some of the partner farms that we are working with.
Why we started Gatura Greens was to make tourists and people experience tea, right? So we have a specialty which is purple tea, and so we decided to form an experience around it.
Huku janga la korona likisalia kuwa kisunzi katika sekta mbalimbali ya uchumi wa taifa, bila shaka ubunifu ndio suluhisho ya kudumu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kianjogu, kaunti ya Nyeri.